Ambacho Mungu alikuwa ananiambia hapa ni hiki hapa kidogo tu. Ameniambia hivi, watu wangu wengi wanangojea wakisubiri ujio wa mpinga Kristo. Kwa hiyo wakati wanahubiri Injili wanasubiri ujio wa mpinga Kristo. Lakini kitu ambacho hawafahamu ni kwamba mpinga Kristo ameshakuja tayari, yupo katikati yao na wanaishi naye, lakini hawajui kwa sababu wameaminishwa maandiko na hawajaelewa maandiko. Tunao watumishi ambao wanasoma Biblia wakahubiri, sio wanasoma Biblia iwafungue fahamu zao na kuwasaidia wenyewe kwenye maisha yao. Kwa hiyo hana muda nayo, ikifika siku ya kufundisha ndio anaitafuta. Mtumishi huyo na mshirika kawaida akibanwa kwenye engo ambayo mjomba wake hawezi kumsaidia, ndio anatafuta Zaburi ya 51 iko wapi? Ile mistari ya kumtia moyo anaitafuta. Sijawahi kuona Mkristo anayetafuta mstari unamwambia uzinzi ni dhambi, anasoma, analia, anasema anabadilika. Sijawahi. Mpaka naambia afundishe imchome, aseme nikitoka hapa ndio sirudii tena. Anasikia injili vizuri, akitoka hapo nje anajipa moyo, sirudii. Hatua ya kwanza, hatua ya pili. Shetani naye si shangazi yako, shetani sio mjomba wako, anakimbia kule kwa baby, kule kule kwa yule ambaye unazindiki naye, yule yule anakutumia message, anamwambia mtumie message, mtumie message, anakutumia baby. Unasema ngoja nikaushe kidogo nisijibu, mimi nimetoka kanisani nimeokoka, sitaki dhambi. Unajikausha kidogo, unapiga hatua ya pili. Baby, mbona ujibu bwana na habari njema? Unashawashwa kidogo. Habari njema, habari njema gani jamani, mimi nimeokoka. Unafuta usipate kumbukumbu. Hujakaa sawa, anapiga. Mbona upokee simu yangu baby? Uko wapi? Njoo, nimepata hela. Nimepata hela tena. Mimi ningeangalia hapa sina hela hata kidogo. Baby uko wapi? Niko sehemu fulani. Mungu bwana unaelewa. Mungu haelewi wewe. Wewe ndio unaelewa, Mungu haelewi hicho kitu. Unajidanganya bure, Mungu anaelewa. Mungu anaelewa. Mungu mwenyewe anaelewa sina kitu hapa. Mungu anaelewa sina kitu. Mungu haelewi. Unaenda mahubiri yale yote leo kutoa machozi kanisani, unaweka mfukoni. Baby bwana baby, mimi nimeokoka baby, baby bwana baby, baby mimi sipendi bwana baby. Mwisho wa siku umenaswa. Shetani anashangilia, anasema nalikujua ujanja kwenye hiki. Amen.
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 Wewe unadhani shetani mimi akitaka kunitega mimi ataletea pombe? Anajua hata kama sijaokoka nilikuwa sinywi. Kwa hiyo hawezi kuleta pombe. Anajua. Hawezi kuhangaika yani kabisa. Hawezi kuhangaika kuleta sigara. Anajua hata kama sijaokoka, sigara hajai kuwa rafiki yangu. Pombe hajai kuwa rafiki yangu. Anajua Dennis ni mkamate, nimpelekee nini? Uongo. Atakukamata tu sehemu fulani, danganya. Kwa sababu hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya sana. Danganya. Unashangaa tu unapigiwa simu na mtu. Bwana unamfahamu fulani? Humfahamu, lakini kwa sababu unataka umbea. Ndio unamfahamu. Tayari umeshakamatika. Humjua la nini? Unapewa umbea wa bure, ushakamatwa. Baada hapo unajiona mjanja, jamaa anakuzomea, tunakwambia wewe ni wa kwangu. Wewe ni wa kwangu. Amen. Kwa hiyo tunamsubiri mtu aitwaye mpinga Kristo. Na tuko makini kabisa kumsubiri mpinga Kristo. Lakini ukweli kwamba mpinga Kristo yuko katikati yetu. Mtu yoyote ambaye anayafanya yaliyo kinyume na yale Mungu aliyoagiza, huyo ni nani? Huyo ni nani?
Pinga Kristo.
Huyo ni nani?
Pinga Kristo.
Kwa hiyo kama utegemea mpinga Kristo atakuja na mapembe namna hii, kama yale uliochorewa ukadanganywa, umetoa moyo, umedanganywa, hicho kiumbe hakitakuja kutokea.
Pinga Kristo.
Kipo katikati yetu, kinafanya kazi, na ndio kile ambacho kinakuzuia wewe usimpende Mungu, kinakuzuia wewe usimwamini Mungu, kinakuzuia wewe ushindwe kwenda sawasawa na vile Mungu anavyotaka.
Yes. Ehe. Taka.
Kwa hiyo mpinga Kristo watu wanashindwa kuelewa. Ukisema virus ni wadudu, ukisema antivirus, Christ ni nani? Mwokozi.
Yes.
Christ ni nani?
Mwokozi.
Mwokozi. Ukisema antichrist maana yake mpinga Mwokozi.
Mwokozi.
Kwa Christ ni Mwokozi, Antichrist ndio huyo mnayemuita mpinga Kristo, ndio huyo sasa ambaye yuko katikati yetu. Yeyote ambaye hamwamini Mungu ni nani? Mpinga Kristo.
Mpinga Kristo.
Kwa kama ulikuwa unasubiria mapembe aje, sorry, mapembe will not come. Mapembe is not available. Mapembe is not there. The one who is there is that one who is telling you not to go to church. That is mapembe. Mapembe hata kuja. Yeyote aliyekushikilia kwenye kumcha Mungu kweli kweli ni nani? Ni mapembe.
Mapembe.
Mapembe ni nani? Mpinga Kristo.
Pinga.
Mimi nikikosa ibada naumia. Lakini kuna watu hata hawajali, hata hawajali. Nilikuwa namwambia Ezekiel, mimi toka nilivyoamka jana asubuhi nilivyoamka sio saa 3 saa 4, sikulala tena mpaka vinavyoongea na wewe uso, hata kufanya dakika moja hivi kama nimesinzia sijawahi. Na sio kwamba na kitu chochote ninachokifanya zaidi ya vya Mungu, sina, ni vya Mungu tu. Nataka nimjue Mungu zaidi, nimjue Mungu zaidi. Nitasoma, Nitasoma, nitaomba, nitamsikiza mwingine anasemaje. Lengo nijaze ufahamu, nisije nikaachwa. Wewe unalala, unakoroma, unaamka, unaangalia saa, kumbe bado saa 7. Unavuta shuka vizuri, krrr, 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 krrr. Unaota, unapigana, unaamka, unashtuka kidogo, ni salama, milango iko fresh, iko fresh. Unarudi, krrr, krrr, krrr. Hakuna hata kitu kinakupigia kelele kinakuambia pray, omba, hakuna. Alafu unasema unaishi. Unaishi nini? Umeokoka? Umeokoka nini? Hujaokoka kitu. Hujaokoka kitu. Unajua maana ya wokovu? Tumejifunza hapo. Wokovu mfanyaje? Ni kuishi kwenye asili yako. Asili gani? Ya uungu. Ya uungu. Ambaye ni Mungu anasema hivi, kiwango cha chini cha Mkristo kuomba ni muda gani? Nakukumbusha, alienda mlimani na wanafunzi wake, akawaambia kesheni muombe. Akaenda mbele kidogo, wakalala mara ya kwanza. Yesu akaomba lisali la kwanza, akarudi akawaambia, ndugu, mmeshindwa kukesha hata lisali moja? Ombeni basi msije mkaingia majaribuni. Akawaacha, akawaamsha, akawaacha. Akaenda tena kuomba mara ya pili, akarudi, akawakuta wamefanyaje? Wamelala tena. Kwa hiyo kipimo cha kwanza cha chini cha Mkristo wa kweli cha kuomba ni muda gani?
Moja.
Lisali moja. Huna network yoyote ya kiungu, huna. Unachowaza ni ugoro, unachowaza ni viporo, kagodoro, kasoro, migogoro, nini, kiporo. Hayo tu ndio mnayoyawaza. Hamwazi kwa habari ya ujio wa Kristo. Mimi nawaambieni ukweli, ipo siku, trust me, ipo siku, ipo siku, ipo siku mtasema tulioneshwa, nabii wa Bwana alitueleza haya majira yalitabiriwa. Mimi ni kama Yohana anayepiga panda nyikani akisema, watu wa Mungu, mtengenezeni Bwana mapito yake, iandaeni njia ya Bwana, wakati utakuja. Trust me, niamini mimi Nabii Dennis naongea, mtaikumbuka hii sauti, mtaikumbuka hii sauti.
Amen. Amen.
Sitakuwepo, utakuwa peke yako, utasema yule kijana white alisema. Muda huo niko naburudika. Hii nchi nakuambia sasa hivi, nenda Tanzania, nenda Kenya, nenda Uganda, nenda Ulaya, hii injili ukiikuta ni ya watu wachache sana katika laki nzima, wa 5, 10. Injili tulionao sasa hivi, mbona nikija hapa ndoa yako isiumbe, ndoa yako isiumbe katika jina la Yesu. Mimi ni nabii wa Bwana, nitabiria ndoa yako kaa sawa. Wapi uliona ndoa yenye migogoro kwa Mungu huku? Wapi? Wapi? Kwa Mungu migogoro ya ndoa, huyu Mungu ana kazi gani? Wewe umeona mzee Ibrahim amekaa na mke wake mpaka amekuwa wazee. Ulishaona wamegombana? Ugomvi pekee waliokuwa nao ni wa Sara kuona uzee umefika, hana uzao, anamshawishi mumewe, oya, kuna ajiri hapa mzee, jiongeze. Mimi natoka toka hapa na kuacha nafasi hapa na huyu binti hapa ujiongeze, na unakaa tu. Mzee, umri umezidi sasa. Sasa ni mgogoro nao. Kanuni ya kusolve matatizo ya familia. Mama aliwaza mbali. Mzee umezeeka zeeka, sijui shida ni wewe, sijui shida ni mimi, hamna hospitali tukapime. Sasa unashindwa kujiongeza, ajiri yuko hapa mzee na mimi niko hapa wewe. Ibrahim mzee wa watu anamcha Mungu, anampenda Mungu, hataki taabu na mtu. Ibrahim hata akiachwa na house girl pale Hajiri, hamwangalii kwa macho ya hana time. Wewe tukoache na mfanyakazi wa ndani hapa siku mbili. Oya, oya, Joy, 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 Joy gani? Okoka, enda mbinguni wewe. Achana mambo ya Joy Joy.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 51 inasema Daudi akalikoroga, alivyolikoroga tu akamwambia Bwana, tafadhali, tafadhali kuomba usiniondolee uso wako na Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Baada ya kumesa, baada ya kukosea, kilichomjia cha kwanza sio kukimbia kwa sister nani aliyeenda naye. Alikimbia kwa mzee, mzee na tafadhali nakuomba uso wako usiniondolee, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Kwa nini? Anajua akiondolewa Roho wa Mungu, akiondolewa uso wa Mungu, ameisha. Unajua shetani ni mjanja sana. Kama ulikuwa mzuri sana kwenye dhambi, Mungu akikuokoa unakuwa mzuri sana kwa Mungu. Kama ulikuwa mzuri sana kwa Mungu, ukamess up, ukamkosea Mungu, shetani akikuchukua, brother, unakuwa nani? Fundi mitambo wa dhambi. Yaani wewe ndio unaseti dhambi. Unajiuliza dhambi gani mpya sijafanya? Hii sijafanya. Okay, naigundua. Unagundua dhambi mpya. Wewe kujiuliza mtu aliyeamua kulala na wanawake zaidi ya mmoja. Maana kalala na mmoja akafanya vyote kamaliza, kaona sasa mbona hamna kipya? Nifanyeje? Kabuni tu. Nataka wawili. Jamani wawili njooni, kaenda nao, kalala nao, kaona hawatoshi. Watatu, kachukua, kalala nao. Hizo ndio zinaitwa nini? Anasa. Alianzaje? Maana kawaza, kafanya kila kitu, bado nini? Pepo ndani ya mtu. Ili ujue mtu ana mapepo, huhitaji wewe nabii uone. Angalia tabia anazozifanya zilizokithiri, zilizopitiliza kawaida. Hicho kitu ndo ana pepo la hiyo tabia. Kwa mfano, kuna muongo tu wa kawaida, alafu kuna muongo kabisa. Yule muongo kabisa ana pepo.
Amen.
Narudia, pepo ndani ya mtu linatafsiriwa na tabia yake iliyokithiri.
Yes.
Mfano, kuna mlevi wa kawaida, alafu kuna mlevi aliyepitiliza.
Kwa hiyo ukimwona mlevi aliyepitiliza ana pepo la nini?
Mapepo.
La ulevi. Kuna mtu wa starehe za kawaida na kuna mtu ni mtu wa starehe, ana pepo la nini? La starehe.
Starehe.
Kuna mtu ni mzinzi kawaida, kwa mwezi mara moja, miezi mitatu mara moja, mwasherati hivyo hivyo. Kuna yule ambaye wiki amelaza tatu, wiki, mwezi nne. Yaani ukichukua abudi ukizipanga hapo, abudi ataomba ya saba. Maana ya kwanza imejaa, amepaki. Ya pili imejaa, amepaki. Ya tatu imejaa, amepaki. Ya nne, mtu anajaza new force tatu za wanawake kwenye historia yake. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo, mwenye dhambi azidi kutenda dhambi, mlokole azidi kujitakasa.